Wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com, naitwa Mika Naba. Naibu waziri wa uchukuzi Mwita Waitara amesema kwamba atamshauri waziri na katibu mkuu wizara ya uchukuzi kuangalia upya utaratibu wa ununuaji wa tiketi za mabasi kwa njia ya kielektroniki kuondoa malalamiko kwa wadau wa sekta ya usafirishaji nchini, huku akisema kwamba anamwagiza katibu mkuu wizara ya uchukuzi kuunda timu kuchunguza mfumo huo na faini ambazo wanazopigwa kutoka LATRA zinazotofautiana na polisi.
Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri, mimi nitamshauri achukue hatua kwenye jambo hili ambalo nimezungumza muda mrefu la e-ticketing. Zile changamoto za haraka haraka zichukuliwe hatua, halafu haya mengine tuendelee kufanyia kazi kadri ambavyo itaonekana inafaa. Hilo pia nitamshauri Mheshimiwa Waziri, maana hilo sio la kwangu, hilo la Mheshimiwa Waziri kuchukua hatua. Yeye ndio anasimamia sheria ya, ndio ana instrument ya wizara, lakini pia Mheshimiwa Waziri yeye ndio anasimamia kanuni. Sisi tunasimamia mambo ya kawaida ya utendaji haya ambayo nimezungumza hapo ndani ya uwezo wangu, lakini kwa maana ya kuzungumza kwamba leo nachukua hatua hii kwenye e-ticketing nini au kushauri mamlaka nyingine za juu, hilo yeye Mheshimiwa Waziri nitamshauri kwa kweli mapema sana ili aweze kuchukua hatua na kuondoa malalamiko. Ni vizuri sana kama inatokea jambo ambalo nalalamikiwa, na hasa kwenye jamii yetu na kwenye huduma za kijamii, tuchukue hatua kwa jambo ambalo linawezekana kufanywa kazi na likafanywa kazi mapema zaidi. Lakini namwelekeza katibu mkuu pia aunde timu mapema iwezekanavyo, apitie malalamiko ya Taboa juu ya e-ticketing, mambo ya spidi, waangalie sheria ya LATRA versus sheria ile ya usalama barabarani. Lakini pia waangalie kanuni zinazotumia na LATRA katika uendeshaji na adhabu na vitu vingine dhidi ya zile kanuni zingine ambazo zinatumika usalama barabarani. Kwa sababu mambo yamelalamikiwa kwamba kuna mambo yanaingiliana kwenye kanuni zetu za LATRA, lakini pia kuna mambo yanaingiliana kwenye sheria. Basi ili katibu mkuu kama mtaalamu wa ofisi atumie wataalamu wake, anaweza kuwa na timu ndogo ikafanya mapitio, halafu tukajiridhisha kama kuna lazima kubadilisha kifungu cha sheria au cha kanuni. Nadhani lazima tufanye ili kusiwe na taasisi mbili, polisi traffic ni wa kwetu na LATRA ni ya serikali ni ya kwetu, halafu nakuta mnagongana katika matumizi na wakati pia. Lakini wakati fulani pia hapa hata sura ya mahusiano kati ya LATRA na polisi sio nzuri. Imeanza tu kuimarika hivi karibuni, lakini hoja ni kwamba kuna mwingiliano wa majukumu. Nani anatoa leseni, nani anatoa adhabu, hizi faini. Kuna faini kule walikuwa wanapiga shilingi 30,000. Sasa hivi kuanzia mwaka wa fedha wa kwanza itakuwa shilingi 10,000 kwa bodaboda. Kwetu hapa adhabu ilikuwa tofauti tofauti. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watu wanapambana namna ya kupiga adhabu, kitu ambacho hakikubaliki. Kwa hiyo katibu mkuu lazima tusaidie, aunde timu ipitie sheria yetu ya LATRA na kanuni zake, lakini pia na sheria ya usalama barabarani. Maana yake sasa ibidi hiyo timu hiyo mtambuka. Tuwe na watu ambao wanatoka Wizara ya Mambo ya Ndani, lakini pia na sisi hapa na wanasheria na maeneo mengine, kadri ambapo watajiridhisha kwamba timu hiyo ikileta mapendekezo itakuwa ni mapendekezo ambayo yatakuwa kutibu malalamiko haya yaishe once and for all, ili kuondoa haya malalamiko ambayo yapo. Kwa hiyo sasa ni kazi ya katibu mkuu, inabidi afanye hivyo.